Right, karibu tena Bibo Official 6 TV, pote pale ulipo, natumai unaendelea vyema kabisa. Naitwa Mr. Bibo Official 6 recognized worldwide. Sasa leo moja ya habari kubwa ambayo inazunguka sana kwenye vyombo vya habari na vyombo vya mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Pastor Ezekiel bana. Pastor Ezekiel na imani mimi na wewe hapo tunamfahamu, ni pastor mmoja ambaye anafanya makubwa sana, anasaidia watu sana hapa Kenya. Sasa kuna habari imetufikia sasa hivi tu kidogo, labda ni nukuu kama vile ilivyo, au sio bana? Sasa cha msingi nipe sikio tusikizane kwamba polisi in Kilifi have stopped the planned of 5 days crusade by televangelist Ezekiel Odero over late notification. The crusade was to be held at Kwakenga Wamupa Farm at Bus Junction along the Kilifi Malindi Highway from Wednesday to Sunday, ambapo bana tukizungumzia Wednesday ni siku ya leo mpaka Sunday, hizo zinakuwa zimejaa siku 5 bana, kwamba Pastor Ezekiel alikuwa ameplani kwamba atakuwa anafanya crusade. Kama umejaribu kumfuatilia sana kwenye TV yake ile ya White TV, na imani hilo utakuwa unalifahamu vizuri kwamba alikuwa aanze crusade siku ya leo Jumatano, alafu crusade lake liende mpaka lini? Mpaka siku ya Jumapili, watu wabarikiwe, watu waponywe, au sio bwana? Sasa polisi kule Kilifi wameistopisha hiyo story yake, au sio bwana? Labda tuendelee na hii, kuna kunukuu hii habari yetu hapa ambayo imetufikia kwamba inaendelea hivi, haikuishia hapo hapo, bado inaendelea kwamba Kilifi North Sub-County Police Commander Kenneth Maina said the preacher failed to inform the authority in time. So we could allow Pastor Ezekiel to hold his crusade because he informed us within a short notice. It is required that you inform the police within 72 hours, but he will hold his meeting next week, he said. Ameendelea kusema huyo kamanda wa polisi bwana wa eneo la Kilifi North Sub County bwana Kenneth Maina, au sio bwana? So he had requested for 5 and the crusade to start on Wednesday, so he will still do it for the same period, au sio bwana? Sasa hiyo ni moja ya habari ambayo imesumbua sana vichwa vya wengi, maanake tukijaribu kuiangalia kiundani zaidi kwamba tunakuja kuunganisha doti kwamba bado serikali haijamkubali Pastor Ezekiel, bado haijamtaka, unaona bana, kuhusiana na masuala ya Shakahola na nini na kila kitu, bado wanamuunganishia doti bana, mpaka hata wakamnyima kibali vile. Kama mnakumbuka, Pastor Ezekiel kanisa lake halijasajiliwa mpaka sasa hivi vile tunaongea, though wameapili kwenye, wameenda kotini pale, wameshtaki shtaki, lakini mambo bado. So tunaona hizi tu ni baadhi ya juhudi za serikali bana kutaka kumdidimiza Pastor Ezekiel. Unaona bana kwamba najaribu kuimagine how polisi labda hajawa inform polisi na ni crusade ambalo liko na maandalizi. Yani unajua labda mpaka mmoja mwanze kufanya crusade, si eti mnakurupuka tu usingizini mnasema kesho tunafanya crusade. Hapana, ni mipangilio ambayo mnakuwa mshaipanga na mshawaalati watu kitambo sana, kwamba so tuseme preparation hiyo imefanyika like 2 weeks ago, au sio bana? Alafu inakuwa so hata ripoti huwa mnazitoaga mapema, unaona bana, kwa hiyo kuhusiana na huyu kamanda wa polisi bwana Kenneth Maina kusema kwamba bana hawaja inform mapema, hapo watakuwa wanadanganya bana, manake crusade ilikuwa limeshafanyiwa preparation za kutosha, so yani walikuwa washa inform kitambo sana. Na moja ya watu ambao wanafanya kazi pale kwa Pastor Ezekiel wakijaribu kuulizwa wanasema kwamba ni serikali tu ndio inaamua hivyo kudidimiza shughuli zote za Pastor Ezekiel kule maeneo ya Kilifi bana, unaona bana. So kwa hivyo sisi kama on behalf of Bibo Official 6 tunalaani sana hicho kitendo bana, na tunaona bana sio kitendo cha kingwana kabisa, manake Pastor Ezekiel tukumbuke juzi ndo ametoka kumalizia masuala mengine tofauti tofauti ambayo yalikuwa yanamwandama, masuala ya koti na nini na kila kitu, bado hajamaliza la kanisa yake, bado hajamaliza la TV, bado anataka kufanya crusade, zinakataliwa kila mahali kila kona, unaona bana. Hata kumbuke ile crusade ya juzi kati hivi aliendaga pande za Arusha, ujue hakufanya ile crusade, au sio bana? Walimzuia tena hivyo hivyo tu, akamwambia bana, oh sijui imekuwa nini na nini, yani ujue ni serikali kwa serikali, unaona bana. So once serikali ikiamua ndo inaamua kama hivyo, unaona bana. Sasa huyu bwana Maina, huyu police commander wa Kilifi North Sub County. Yeye anadai kwamba Pastor Ezekiel uongozi wa Pastor Ezekiel hawakumuinform mapema, hawakuinform serikali mapema, unaona bana, of which hicho ni kitu ambacho tunakikataa sisi hapa, unaona bana, manake preparations za crusade mimi na wewe tuna imani tunaelewa zinakuwagaje, yani hawakurupuki tu then wafanye mambo, unaona bana, ni preparation ambazo zina take some days back ago, au sio bana? Sasa wewe hapo mwenyewe una maoni gani kuhusiana na swala hili la Pastor Ezekiel kusumbuliwa na serikali, mara akipanga crusade haiendi, akifanya nini haifanyi, unaona bana? Ila labda tungengojea tu, tungojee kwamba next week, kwa sababu according to huyu kamanda wa polisi anasema bana, still Pastor Ezekiel ataendelea kufanya crusade yake next week, unaona bana. Sasa tunataka tungojee hiyo next week. Je, hiyo next week wataruhusu tu hivyo hivyo ama bado wataleta sababu zingine? Maanake serikali hawashindi kuleta sababu zozote, au sio bwana? So hiyo ndo habari ambayo imetufikia kwa sasa hivi, hiyo ndo update mpya kabisa kutoka kwa Pastor Ezekiel bana, unaona bana. Na mpaka sasa hivi ujue kanisa lake bado halijafunguliwa bana, maanake wanamuhusisha na huyu jamaa Mackenzie yule wa Shakahola kule, kwamba wanamuhusisha kuna some dot dot wanajaribu kuziweka pamoja, that's why wanamwekea vikwazo pasta wetu wa nguvu Pastor Ezekiel. Na imani wewe kama ni mtumishi wa Pastor Ezekiel, wewe mwenyewe unajua, mimi mwenyewe nilipona kwa sababu ya Pastor Ezekiel, so nina mengi sana na testimony, in fact na testimony za kushuhudia juu ya Pastor Ezekiel, au sio bwana? Sasa wewe unatuambiaje? Tuambie chini ya comment hapo bana, una maoni gani kuhusiana na swala la serikali ili kumzuia zuia Pastor Ezekiel kwenye mitikasi yake ambayo anaifanya kusaidia watu? Unaona bana, cha msingi subscribe, manake usipo subscribe update kali kali kama hizi huwezi zipata, au sio bana? Nimekuwa wako Bboyofficial6 recognize worldwide, na asante sana kwa muda wako. Mungu akubariki. Remember God.